Nikikutoa huko na kupeleka moja kwa moja mpaka katika masuala ya ulinzi, ambapo tunaelezwa kuwa Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imeendelea na operesheni yake ya kuimarisha usalama katika jiji la Dar es Salaam. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata silaha nne na pombe bandia aina ya konyagi ikiwa pamoja na vifaa vya kutengenezea kinywaji hicho. Simon Sirro ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Anaeleza kukamatwa kwa watuhumiwa watano wanaojihusisha na utengenezaji wa pombe bandia.
Tumefanikiwa kutokana na taarifa za raia wema hizo konyagi ambazo zitaonyesha ambazo zinaonekana ni bandia. Lakini pia tutaonyesha mtambo ambao unatumika kutengeneza hizo konyagi bandia. Lakini watu waliokamatwa hao na hivyo vinywaji, amini konyagi bandia, kuna Ledness Graton Kagaruki miaka 26, mkazi wa Sinza na wenzake wapatao wanne.
Pia Kamanda Sirro amesema mnamo tarehe 16 mwezi wa 11 2016 majira ya saa 10 jioni jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata silaha nne aina ya Browning katika maeneo ya Mbande Mbagala jijini Dar es Salaam.
Kikosi chetu cha kupambana na ujambazi jiji la Dar es Salaam tarehe 16 mwezi wa 11 2016 majira ya saa 4 jioni huko Mbande Mbagala, askari wa kikosi hicho wakiwa wanafanya doria walipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kuna mmoja wa majambazi ambao wamekuwa wametusumbua alifahamika kwa jina la Kurwa, yuko maeneo hayo. Kwa hiyo wakafanya mtego na wakafanikiwa kumkamata huyu bwana Kurwa Rajabu, jina lake maarufu anafahamika kwa jina la Mamba. Akiwa baada ya kumkamata, walipompekua kwenye maungo yake walimkuta na pisto moja aina ya Browning yenye namba A731441 na risasi 12 ndani ya magazini baada ya kumwekea mtego na kumkamata.
Ameongeza kwa kusema jeshi la polisi linaendelea na operesheni mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya jiji na kufanikiwa kukamata watuhumiwa 67, kati yao watuhumiwa watano waliokamatwa kwa makosa ya kuuza na kusambaza pombe bandia. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aziza Galu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante Aziza Galu kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, ni wajibu wa kila mwananchi kushirikiana na vyombo vya usalama kuhakikisha kuwa vitendo vya kihalifu.